Ongea vizuri na hiyo mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimekata.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi kipekee pala namshukuru Mungu sana. Jumapili nilikuja mahali hapa, Jumapili nilikuja mahali hapa.
Jumapili. Ehe.
Kwanza nilienda Ndurumeti, nilikuwa na mzigo
Ulikuwa na mzigo. Ulienda Ndurumeti wapi?
huku juu ibada ya kwanza. Nikarudi na mzigo wangu.
Ndio wale wanakimbia ibada ya kwanza, yuko kwenye kiti kimwili, akili, fahamu.
Elisha.
Yaani mtu anaongea pale hivi atamaliza saa ngapi? Ibada ya Elisha inaanza saa 6 eh. Yaani haelewi hata chochote. Ni kwamba amejipeleka tu kimwili. Aonekane kwamba apige tu signature daftari kwamba nipo miongoni. Lakini mahali pa kupokea uponyaji na uzima ni kwa madhabahu ya Alfa na Omega. Amekimbilia madhabahu. Mwanangu, ulipokuja nilikwambiaje Jumapili?
Uliniambia.
Kwanza ulienda ukiwa na mzigo.
Nilienda kweli nikiwa na mzigo usiku sijalala.
Na wanasema kweli.
Ukweli wa Mungu aishivyo.
Aishivyo Mungu.
Kabisa. Usiku sijalala kwa sababu ya mtoto wangu aliyoko chuoni, ada ilikuwa inasumbua.
Ehe. Hadi ilikuwa inasumbua.
Baba anasema mimi sipo tena.
Sogelee. Ehe.
Nikaenda na huo mzigo kanisani, sijapata sehemu ya kutua.
Ehe. Haijatuliwa.
Nimetoa tu sadaka, nikakimbia huko. Nimekuja hapa nimepona, mtoto wangu ameonekana, ada nimepata, Mungu amenyanyua watu kwa ajili yake.
Hebu shanyuka mpe Yesu heshima. Shout hallelujah.
Mtumishi ulivyosema nanyanyua watu
Ngoja, alikuwa amekaa hapo. Mnakumbuka mliokuwa Jumapili? Nikamwambia mama simama, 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 una mzigo. Alikuwa wapi? Alikuwa hapa. Nikamwambia simama, simama, una mzigo. Nikaonyeshwa mambo ya kijana wake. Amefika mwisho. Alafu naonyeshwa kijana yuko chuoni, anasoma udaktari. Anadaiwa laki ngapi?
920,000.
920,000.
Ukaniambia nanyanyua watu pande zote
Na ananyua watu pande zote.
na ni kweli watu.
Sielewi kama naongea na watu ambao wanasema I receive. Sielewi jamani, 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 jiunganisheni katika miujiza ya wenzenu. Inawezekana, inawezekana. Nakumbuka ni ulikuwa unalia, huna hata raha.
Hadi kitanda changu kimejaa machozi.
Angalia, nilimwambia hivi, naona kitanda chako kimejaa machozi kwa waliokuwepo Jumapili. Ulikuwepo mwanangu? Habari? Ulikuwepo? Haya, niambie, ulisikiaje?
Ulimwambia kwamba kitanda chake kimejaa machozi na ukamwambia kwamba bwana wake amesema hata usika tena na huyo mtoto.
Nilimwambiaje? Namuona baba yake kijana ameomba kijana mgongo. Alafu namuona kijana anakata tamaa, anasema najuta kuzaliwa. Namuona kijana anafisia kuingia darasani, hapewi nafasi ya kusoma. Anafukuzwa. Kwa hiyo yeye ile saa mwalimu ametoka anakimbia kusoma na wenzake. Mwalimu akija anakimbia. Alafu mama huyu amefika mwisho, hakuna mahali pa kupata hata 100, 920,000.
Ndio.
Akakaa hapa nikamwambia Mungu ananionyesha mzigo unaobeba. Sasa natamka kinabii. Mungu ananipa nguvu ya kunyanyua watu kona zote, pande zote. Kijana huyu atarudi nyumbani, aendelee kusoma. Ameendelea hajaendelea?
Ameendelea.
Milango imefunguka haijafunguka?
Imefunguka Mungu.
920,000 imepatikana haijapatikana?
Imepatikana.
Mnataka nini jamani katika upako? Jamani, tunakula upako, hebu sema upako. Hata mtaji utakuwa nayo. Sasa angalia, natamka nanyanyua watu. Kijana alikuwa arudi shuleni, anasoma udaktari. Niambie, alikuwa analia, naonyeshwa kitanda kizima kimejaa machozi. Kwa hiyo sasa unataka kuniambia kijana anasoma bila shida?
Amenipigia simu ambia mama usiache madhabahu ya Alfa na Omega.
Anakupigia simu anakuambia usiache madhabahu. Kumbe hata watu ambao wanasoma wako shuleni wanataja madhabahu ya Alfa na Omega. Wanakiri madhabahu ya Alfa na Omega. Nataka mwambie mwenzako lipi gumu kwa Mungu? Mwambie niko hapa nasema hivi, nanyanyua watu. Kijana yule maana alifika sehemu amekata tamaa.
Ndiyo, nyumbani, maana najuta kuzaliwa.
Anasema acha nirudi wapi?
Kwa nini nimezaliwa?
Hajaniambia mama huyu matatizo yake siku. Nilimwambia kila kitu. Eh? Ulikuwepo eh? Kabisa. Na uliona. Ilikuwa juma ngapi?
Pili,
Leo juma ngapi? Haijamaliza hata wiki. Haijamaliza hata mwezi. Mungu ya madhabahu ya Alfa na Omega anajibu, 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 anajibu. Hebu simama sema anajibu. Kwa sasa hivi una raha. Hata leo una raha, una raha, una raha.
nina raha, nina amani kabisa. Nikilala usiku siwazi tena, wala silii tena, maana kuna sauti inanijia, usiogope, ushindi upo.
Wapi tena? Wala ulii tena. Usiogope, neno la nabii, neno la Gideoni, usiogope.
Usiogope, ushindi upo. Atafika ndoto yake.
Unafikiri 900,000 ungepata wapi? 900,000 ungepata wapi kwa karne hii? Jamani, sasa jamani, ndani ya mtumishi wa Mungu kuna kila kitu unacho. Mama simama. Simama tu hapo mama, simama. Simama sana, nataka nikimbie nifunge ibada. Njoo hapa na mtoto wako. Wewe umekuja na shida ya mtoto. Eh? Una shida ya mtoto?
Ndio.
Lakini tuache mtoto, sioni shida ya mtoto. Naona shida yako. Nipe mic. Naona shida yako. Umekuja na shida ya mtoto. Sioni shida ya mtoto, naona shida yake. Namba moja,